Ilikuwaje ukakutana na Chui?
Alini DM kwa sababu mimi wakati huo nilikuwa Instagram yangu kama ina kama 15K hivi, something like that.
Mm. Mm. Mm.
So nahisi kwa sababu kidogo ilikuwa napenda kupost. Mimi nilikuwa napenda toka niko mdogo, like toka niko nyumbani.
Okay.
Napenda picha, so yeah, akani text kule akaniambia like nataka tu shoot, mwanzo nilimzungusha.
Ulikuwa humjui nini?
Alikuwa hajulikani, yes.
Yeah.
Yani so naye pia nyimbo yake kwanza, so nilimzungusha sana sana sana, so mpaka mwisho nikamwambia unanipa shilingi ngapi?
Mm. Mm. Mhm. Hapo na mimi ndo nilikuwa napataka hapo.
Nikasema nataka hela hii mtanilipa.
Ehe.
Yeah.
Akasema no, njoo kwanza tuongee and kila kitu kwa sawa basi.
Ilikuwa ni Rayvanny mwenyewe pekee,
Wakakulipa hilo ulotaka.
Yeah, Rayvanny mwenyewe.
sio management.
Uh-uh.
Oh yeah.
Yeah.
Na kiwango ulichomwekea alikulipa kama kilivyo.
Yes.
Ah, okay.
Kuna story kwamba ulikuwa na ukaribu sana na Faima. Ni kweli kwamba mlikuwa mna ushikaji?
Yeah.
Okay, ilikuwa kwa muda gani?
Siku hiyo ambayo ya kushoot nahisi tulikuwa wawili tu, waone like yupi labda anafaa. Unajua watu mpaka waone live, eh.
Mm, mm.
So wakati huo mimi ndo nikawahi, kwa mimi ndo yani nikafika haraka kabla yake.
Okay.
Kwa mimi nikafika, basi wakakubali, tukawa tunapanga and kwenda saloon and everything kwa sababu tulikuwa siku hiyo tunashoot kesho yake.
Mm.
Basi yeye akaja ikawa tayari yeah.
Amechelewa.
So hapo na pia ndo nikamjua.
Ah.
Okay.
Yeah, ndo tukaanzia hapo, yeah, ndo urafiki ukawa hivyo.